Kuna kwa aina kama nne. Kuna kwa unabii, kuna kwa neno la Mungu, halafu kuna kwa kuota ndoto. Sisi kuna milango yote ya masikio ya kuweza kuzungumza na Mungu kwa namna mbalimbali. Leo asubuhi tumezungumza na Mungu kwa njia ya unabii. Sasa hivi tunazungumza na Mungu kwa njia ya neno. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama mtu hasikii kwenye unabii, atasikia kwenye neno. Kama hasikii kwenye neno, atasikia kwenye ndoto. Kama hasikii kwenye ndoto, atasikia kwenye maono au sauti. Kwa sababu sauti sio wewe, lakini Mungu anasema na watu kwa sauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, maombi ni vita, lazima ujifiche. Maombi unapoyafanya lazima uwe sehemu tulivu. Tulikuwa sehemu tulivu miaka siku 40. Kwa hiyo lazima ukae sehemu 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 sehemu, umejichimbia, unamwambia Mungu. Nashangaa mtu unaweza kupaza sauti eti nani spika ikae, ukiwa unaomba spika inakuwa juu sana, yaani maiki inakuwa juu sana. Kumbe hata kama ungeondoa vyombo vyote ukamwomba Mungu ukiwa kimya kimya, unatamka tu maneno taratibu moyo wako, Mungu anasikia na anajibu. Hatukatai kuwa na vyombo, lakini Mungu anaangalia moyo sana na anasikia. Kwa hiyo lazima ni vita, lazima ujifiche. Mathayo 6:6, Mathayo sura ya 6 mstari wa 6, Wakorinto wa pili 10:3 hadi 5, Efeso 6:10 hadi 12. Tusome Mathayo 6:6 na Wakorinto wa pili 10:3 hadi 5.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 6. Basi bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani,
Bali wewe usalipo, ingia chumba cha kona kilichojificha,
na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
na ukisha kufunga mlango wako kabisa kabisa, atakuja Baba yako aonaye sirini. Mara nyingi sana nimefanya hivyo, hata nikiwa naomba sehemu moja, siku moja kiwanja kiligoma kuuzikana. Kwa sababu gani? Nikiongea na watu kwenye simu, majaribu yalikuwa mengi sana kwenye mitandao, Freemason miaka ile ya nyuma. Kwa hiyo tukapambana nao Freemason, wakaniahidi mtandao wako tunao, simu ya Voda na Tigo tunazo. Kwa hiyo hakuna utakachofanikiwa usipochukua hela yenu. Na mimi nikamwambia sichukui hela yenu. Ng'o. Walisumbua miaka mitatu,